Kutembea na mabouncer sasa hizi imekuwa ndio fashion. Sio kwa ajili ya usalama wa mtu, imekuwa ni fashion kwa sababu naona mpaka mavideo queen wadangaji wa mjini ambao tunajua hawa ni wadangaji wanatembea na mabouncer. Ma DJ eti wanatembea na mabouncer. Kuna wasanii unaona kabisa hawana sababu ya kutembea na mabouncer kwa sababu kwanza hana hela, pili hana impact yoyote, hana sababu ya kutembea na bouncer, lakini anatembea na bouncer. Yaani mabouncer wamekuwa ni watu ambao cheap kama malaya wa uwanja afisi, ambao ukiwa na 500 yako buku unaweza ukamchukua na ukafanya naye chochote kile. Kuna wengine tunatembea na mabouncer kwa sababu ya vitu ambavyo tushawahi kuvifanya, matukio ambayo tumeyapitia. Sometimes unakuwa huna uhakika na usalama wako, inabidi uwe na bodyguard. Sasa this time inafika time mpaka unawaza mtu kutoka ukitembea na bouncer au ukitembea na bodyguard unaonekana hey, ndio fashion. Maana.
Swala la mabaunsa kwa wasanii limekuwa ni jambo ambalo lina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo siku ya leo msanii Nay wa Mitego ameamua kuwachana wale wote ambao wanamiliki mabaunsa, alafu ukiangalia hata kazi zao wanazofanya hazifanani kabisa na kumiliki mabaunsa, akiwemo Official Lini ambaye juzi kati kulikuwa na birthday yake na aliweza kusherehekea na mabouncer zaidi ya wanne. Yani pale wanakata keki alafu nyuma yake kuna mabouncer zaidi ya wanne, na hii imemfanya Nay wa Mitego aweze kuachana wale wote ambao wanamiliki mabouncer, na ukiangalia hawana sababu ya msingi ya kubeba mabouncer. Na kama ulivyomsikia hapo kwenye clip amesema kwamba hata yeye anatamani kutembea na mabouncer, lakini akiwaza kwamba ataonekanaje, watu wataona tu kabisa fashion, wakati yeye anamiliki mabouncer kwa sababu akiangalia matukio ambayo amewahi kuyafanya. Lakini saizi swala la mabouncer ni swala ambalo limekuwa ni rahisi sana, kwamba mabouncer wanajirahisisha na pesa ambazo wanazitaka inasemekana ni ndogo, ndio maana kila msanii saizi anakuwa na mabouncer. Ukiangalia hata ma DJ inavyoelekea, hata sisi watangazaji itakuwa hivyo hivyo bwana, tutamiliki mabouncer bila sababu yoyote. Kwa Nay wa Mitego ameamua kuachana na wale wote ambao wanamiliki mabouncer lakini kazi zao hazieleweki na hata kipato chao ni kidogo, lakini unashangaa mtu anamiliki mabouncer. Na kwa siku ya jana kulikuwa na lile tamasha la Jama Festival pale Uwanja wa Taifa, lakini Rayvanny aliweza kuperform siku ya mwisho kabisa pale Uwanja wa Taifa, lakini aliweza kuja na mabouncer zaidi ya 10. Kwa hiyo pia ikatupa wasiwasi kwa sababu inakuwaje tena sasa hizi masuala ya mabouncer limekuwa jambo ambalo tofauti ambavyo vile ambavyo linatumika. Mtu anakuja kwenye show lakini anakuja kama vitani. Kwa mfano Rayvanny alikuja na mabodyguard 10, lakini jinsi ambavyo amevaa ni tofauti sana, na jambo ambalo limetutisha hata sisi watu ambao tunafuatilia maisha ya muziki, tunajua muziki unaendaje, lakini Rayvanny aliweza kuja na mabodyguard 10 na wameweza kuvaa ma element yale ya pikipiki, lakini kuna wamevaa madude mengi mengi tu, jambo ambalo limetutisha kwamba sasa inakuwa sio show tena vile ambavyo watu tunafikiria. Pale unakuja msanii pale anakuja kutoa burudani, lakini jinsi ambavyo anakuja kinamna tofauti sana. Hadi watu wanakaa hawakai kwa amani tena. Inakuwaje mtu ana perform lakini anakuwa na ulinzi ambao inaonekana kabisa kwamba hakuna amani tena. Jambo hilo ambalo limemfanya hata Nay wa Mitego hawezi kuachana watu kama hao, na kitu ambacho aliamua kukifanya Rayvanny hata mimi sikupendezwa nacho, sababu aliweza kupita katikati ya mashabiki, na ukiangalia ule usiku na kila mtu ana kitu chake pale, anaweza kaibiwa. Na ukiangalia watu wengi ambao waliingia pale wanatoka kazini, wameamua pale waje kusupport, kwa sababu lile tamasha ni la kitamaduni na linahusu Watanzania wote. Hata ukiangalia alikuwekwa kiingilio. Kwa hiyo kitu ambacho naye pia alifanya Rayvanny sio poa, kwa sababu pale ni kila mtu anakuja kupata burudani, lakini aliweza kupita katikati, jambo ambalo liliweza kuwasababisha watu wengi waibiwe, na baada ya show ile kulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo Rayvanny hakufanya kitu ambacho kilipendeza. Kwa hiyo msanii Nay wa Mitego pia ameweza kuachana wale ambao wanamiliki mabodyguard wengi. Hata Diamond Platnumz kwa sasa anatembea na mabodyguard wengi sana, kiasi ambacho kinaonekana sio amani tena. Hadi unajiuliza kwa nini imekuwa swala la mabodyguard limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hata ukiangalia msanii Harmonize pia ameweza kuongeza mabodyguard. Kwa hiyo hii inatupa wasiwasi kwa wasanii, na kwaje tena wanatembea na mabodyguard wengi.
Na bila sababu ya msingi. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo zimezidi kutrend huko kwenye mtandao wa Instagram. Cha kufanya ni kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na bila kusahau kusubscribe ili uweze kupata more update.